Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Hata niulize.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia. La familia. La familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Kwa kweli nimesikitishwa na kufedheheshwa sana na tukio lililotokea jana usiku. We Chaku, umepata wapi jeuri ya kumtukana mama yako?
Yaani mimi sijui unamzungumzia mama yupi hapa baba. Maana kama mama yangu alionibeba tumboni miezi 9 na akanizaa kwa uchungu, nimeshamzika muda mrefu, yuko mbele za haki. Sasa sijui ni mama yupi ambao unamzungumzia wewe hapa saizi.
Unajua ninayemzungumzia ni nani? Sasa nataka unijibu. Hiyo jeuri ya kumtukana mama yako umepata wapi?
Kumbe unamzungumzia huyo mwanamke aliyokaa hapo pembeni yako. Hebu mfundishe kwanza huyo mwanamke adabu ya kuishi na sisi humu ndani vizuri. Hiyo roho mbaya yake na chukichuki zake anazotuletea sisi wala hatuwezi kuzivumilia. Kwa sababu hakuna mtoto mdogo humu ndani. Na akiendelea baba, haya mashtaka alokuletea ni madogo. Atakuletea makubwa zaidi ya haya. Naona utashindwa kuyabeba.
Hivi haya maneno unayoongea haya, unanijibu mimi baba yako au kuna mtu mwingine unaongea naye?
Naongea na wewe baba. Tena namaanisha kutoka moyoni ninachokiongea. Mwambie huyo mwanamke akome kumzungumzia marehemu mama yetu vibaya. Sio kama sisi hatujui mabaya yake, tunayajua mengi tu. Mengi. Lakini hatujui kumzungumzia hata siku moja. Sio kwamba sisi wajinga, ila hatuhitaji kugombana naye.
Morning baby.
Morning, vipi?
Poa, umeamkaje? Victor. Hii nilikuwa nimemwandalia baby. Kwa hiyo ya kwako special najua tuko wote, kwa hiyo ningekuandalia tu. Sasa kwa nini unafanya hivi?
Nisikize nikwambie, hiki niletee mimi chumbani. Alafu huyo mpuzi wako muandalie vingine.
Sasa baby, nani mwenzako anawahi kazini ndo maana basi mwache anywe alafu mimi nakuandalia tena special kwako. Please baby, usiwe hivyo bwana.
Nimekwambia niletee chumbani.
Bwana baby, usiwe hivyo.
Niletee chumbani.
So,
Sasa kama anafikiria sisi ni wajinga, basi aendelee kumzungumzia mama yetu vibaya, alafu aone nini kitatokea humu ndani. Kama anahisi kuna mtu anamuogopa, hakuna wa kumuogopa humu ndani.
Unaamua kama nani? Ha? Sasa nakuonya. Tena nakuonya kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Siku yoyote utakayoinua huo mdomo wako huo, mdomo mchafu usiokuwa na adabu wala heshima kwa wakubwa zako, ukajaribu tu kumjibu au kumuongelesha maneno yako ya kishenzi-shenzi, kuanzia siku hiyo itakuwa mara yako ya mwisho kuniita mimi baba yako, na sitakutambua milele wewe.
Mimi hata sijali. Yaani sijali chochote baba, labda uongee kitu kingine. Lakini kama ni hilo, nilishajiandaa muda mrefu. Na nilijua tu ipo siku utayaongea hayo maneno. Na kwa sababu hutaki kujua chanzo cha ugomvi, ila unamtetea huyu mwanamke, basi endelea kumtetea. Mtetee tu.
Haya.
Shikamoo baba. Shikamoo mama. Baba, mimi naye kazini.
Hebu kaa hapo na wewe.
Babe, nimechelewa sana ofisini, acha niende maana dereva ameshakuja kunichukua.
ndio nilikuwa nakuletea mume wangu.
Mpenzi wangu umechelewa sana. I just have to go. Nitakula baadaye, please. Okay. Let me just take one for my baby.
Okay.
Yep.
But I'm sorry, unajua jiko limenisumbua sana ndo maana. Nisamehe mume wangu.
Nitamwambia Sadiki aje akusaidie.
Okay.
Okay? All right, love you.
I love you too, baby. Aya, ulichokitaka kimeshakuwa. Twende sasa.
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Nataka kunichanganya tu humu ndani. Kila mtoto anafanya lake. Na wewe ndio hela wewe. Hii tabia ya kurudi usiku umeanza lini?
He? Baba, hivi hilo ni swali kabisa unamuuliza Noela? Na ikiwa unajua huyu ameshakuwa binti mkubwa, tena ana kibarua chake kabisa kaajiriwa. Je, kama kachelewa kazini au sasa hivi tena asifanye kazi hawahi kurudi nyumbani kama mtoto mdogo? Ah, jamani.
Kaa kimya wewe Chakubimbi, sijakuuliza wewe.
Baba, samahani sana. Jana nilichelewa kutoka kazini, lakini haitojirudia tena baba yangu. Naomba unisamehe sana.
Na isijirudie kweli. Maana nimechoka kila siku kukaa na wafungulieni mlango usiku. Mimi sio kijakazi wenu humu. Nimechoka kabisa tena mkome. Mme wangu. Kiukweli mimi yani wakati mwingine nashindwa hata kupumzika kwa amani.
Wivu tu na roho mbaya ndio vinavyokusumbua. Mwanamke shiriki wewe. Basi hicho kijikazi kinakuuma, kinakuning'inisha roho yako. La! Na bado utaumia sana, sana.
Unasemaje wewe Chaku?
Baba, nasema hivi. Naomba uwahi kazini babangu, ukatutafutie hela wanaotuzidi kunenepeana tu hapa. Na wewe, haya, amka. Inuka bwana, naomba uwahi kazini. Baba, haya mambo ni madogo sana. Naomba niachie mimi na huyu mwanamke. Tunajua jinsi ya kumalizana. Wala usipate shida babangu. Wewe, hebu, safari.
Huyu mtoto huyu. Chaku huyu. Kaa naye sawa sawa huyu.
Ndio hivyo maana.
Asikutikise hata kidogo. Akikuchezea kidogo tu. Sawa?
Come in.
Habari za asubuhi bosi.
Nzuri sana. Mmefika wote?
Ndiyo bosi.
Sawa. Waambie wafanye arrangement ya boardroom, kikao kitaanza muda mchache tu kutoka hivi sasa.
Sawa bosi.
Vizuri. Na hapana. Waambie kikao kitakuwa hapa ofisini kwangu.
Sawa bosi.
Okay.
Asante.
Mr. Chenga.
Yes boss.
Hivi ukipatiwa nafasi ya kumchagua kati ya yule ambaye unampenda na yule ambaye unamtegemea, utamchagua nani kati yao?
Sitamchagua yoyote boss.
Na kama ni lazima, utamchagua nani kati yao?
Nitawaacha wote.
Asante.
Asante boss.
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Wow, you're looking amazing.
Thank you, bro. You too. You look fantastic. Let's check out.
Yeah. Did you take a key?
Yeah, I have the key.
Okay. Eddie, before we go, kuna kitu nataka tushare kidogo.
Okay.
It's all about yesterday. Mtu mwenye sifa yake inabidi umpe sifa yake tu. Unajua kuachana na Mungu jinsi alivyomuumba yule binti, ile shape yake. The color. Pua yake ilivyochongoka ya Kisomali. Alafu anaonekana yuko na nidhamu.
Bro.
Eddie amenimaliza. Kwisha kabisa.
I told you, bro. I told you, eh. Nilikwambia nyumba hili ina watoto wazuri sana. And what is so amazing about them ni kwamba wote wamenyooka. And all of them, yani wote wana adabu. So you be the luckiest man on this planet, bro.
You know what next?
Bro, you're my brother for a long time, and I know you're full of surprises. Just tell me what it is.
The next is, sitaki nipoteze muda. Kwa sasa nataka niwasiliane na wazazi, tufanye prosesi zote hizi. Yaani within a month I wanna get married. Yes. Unajua yule binti ni mzuri. Kwa hiyo macho ya wengi yanamuona. Kwa hizi chelewa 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 utakuja kuta mwana si wako.
Bro, sikuwa najua kwamba wewe ni mwoga kiasi hicho. Let's check out, man.
Wewe so uoga wewe.
Karibu mama.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Karibu sana mama.
Asante.
Salama tu mambo.
Poa. Sijamuona leo Noela. Ni mimi ndo nimechelewa kuamka au kaondoka mapema?
Itakuwa tu ni wewe umechelewa kuamka. Maana Noela kaondoka kama kawaida yake anavyoondoka kila siku hapa.
Sawa.
Hivi njoo kwanza shoga yangu. Kwani wale wageni walisema wanarudi lini tena?
Hata sijui mwenzangu. Mamdogo yeye ndo anajua mipango yote. Mimi mwenyewe nafanya kuambiwa tu.
Ila tuache masiala. Yule kaka ni mzuri jamani. Na anaonekana ana pesa. Haya, hongera ndugu yetu.
Asante. Hata mimi namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo ndio ushamsahau tena Baba Queen. Maana humu ndani tushazoea Baba Queen Halima. Baba Queen Halima. Sasa sijui tutaisikia wapi tena. Maana huyo si atakuwa baba nani? Dunia inaenda kasi jamani, jamani. Hey. Haya.
Katika maisha yangu Hata kuja kutokea mwanaume ambaye nitampenda kama nilivyokuwa nampenda Rafael. Yaani hata hii dunia iundwe upya, sintokuja kumsahau.
Karibu sana mama. Kwa kweli hatukuwa tunategemea ugeni huu.
Kweli kweli baba. Mi nimeona tu nije, nikasema ngoja tu niende tukaongee kwa sababu kuna ndugu zangu wanataka kuja kwenye hili swala la mtoto wangu. Sasa nikasema nije ni waulize ugeni bado uko pale pale, kwa sababu ndugu zangu wanatoka mkoani na wao niliwaarifu kwenye shughuli hii. Kwa nikaona nije tuzungumze baba, ili nijue kama ugeni uko pale pale, basi niweze kuwapa taarifa waweze kuja.
Mama, labda tu nikuondoe mashaka. Ugeni bado uko pale pale. Na kwa bahati nzuri jana wahusika walionana, wakaongea kidogo, ingawa bado binti alikuwa bado, unajua alikuwa bado na woga woga, lakini na imani kwamba ulituwakilisha vyema, asije akatuona sisi ni wauni.
Ina maana Viola jana alikuja hapa? Ujue Viola hajaniambia chochote. Ujue mwanangu ni mkimya sana, alafu ni msiri mno, mpole. Ndio maana alishindwa kuniambia kama amekuja. Ila hamna kilichoharibika. Baba, umeona mwenyewe tunakuchelewesha, ukaona mtafutane wenyewe. Usiwe na wasiwasi, yule ni wa kwako tu baba. Viola ni wa kwako.
Mama, naona unachanganya majina hapo.
Kivipi wanangu?
Mama, binti tuliyemkusudia kuoa ni Noela na si Viola. Noela ndiyo mlengwa mama, na sio Viola. Na Noela ndiye aliyekuwepo hapa jana.
Sasa wewe mbona kama una msimamo tena? Eh? Huku mpende Rafaeli, huku utake kuolewa na Sam. Ah, Viola. Hebu simamia msimamo wako basi. Jamani. Ah.
Hata huyo Sam nampenda sana. Ila tu hawezi kufikia mapenzi niliyokuwepo nayo kwa Rafael.
Kwani wale wageni walivyokuja humu ndani walitaja jina lako kabisa kwamba wewe Viola ndo unatakiwa kuolewa au walisemaje? Maana hapa naona kama pana ukakasi hapa, sielewi.
We Chaku, mbona una maswali mengi hivyo? Au kuna kitu kimetokea ambacho mimi sikifahamu?
Kwa kitu wala hakuna. Ila mimi tu nimetaka kujua. Maana usikute mimi ndo nilitajwa Chaku. Natakiwa nikaishi kwenye mjumba wa kifahari. Mkawa mjasikia vizuri. Mtakuja kukumbuka. Mtakuja kuzimia humu ndani jamani ninavyowajua. Hey, sasa ule mamako mdogo na ile sura yake ile. Hey. Ah, sijui itakuwaje.
Asa tuzimie kwa sababu zipi? Nilitajwa mimi na hata ungetajwa wewe, mi kwangu yote heri tu.
Napenda sana msimamo wako. Ila kwenye huo msimamo wako jiangalie. Na kuona kabisa utakuja kutoa machozi. Hey. Ah, karibu tunywe chai shoga.
Asante.
Samahani baba. Nilikuwa naomba utupishe mara moja na mazungumzo na Edi hapa.
Bila samahani mama. Kuwa na amani.
Wewe, nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Mama, sijui ni kitu gani hujakielewa.
Mimi na nyie tulikubaliana anaotakiwa kuolewa ni Viola na sio Noela. Sasa huyu mbona anasema kwamba anataka kumuoa Noela ndo awe mke wake? Au anachanganya majina?
Hapana mama, hajakosea. Ni yeye mwenyewe tu ndo amedhamiria toka moyoni. Anahitaji kuwa na Noela na sio Viola. Na aliyekuwepo jana hapa ni Noela na sio Viola.
Ina maana unataka kuniambia kwamba Noela jana ndo alikuwepo hapa?
Ndiyo mama.
Edi, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Na wazazi wako naheshimiana nao sana. Si umeelewa? Na mimi sitaki tuje tuvunjiane heshima kwa ajili ya mambo ya ajabu ajabu. Na ndio maana nikasema siwezi kuwapa mke ambaye asioeleweka. Sasa huyu Noela sio mke. Noela sio mke, hafai.
Sasa mama, kwa nini unasema hivyo?
Huyo Noela huyo hafai, ni kahaba. Unamkumbuka Dani? Roja yule mtoto wa mama cha usiku. Alphonse mtoto wa huko Kota. Aya, sasa hivi anatembea anatoa muuza maji pamoja na Peter kule kwa mjeshi. Hao wote ni mabwana zake. Ina maana wewe unataka kumuoa ndugu yako au mtaki mema? Eh?
Mama, unajua mimi sikuwa najua haya yote. I say, kumbe yule msichana hivyo ndo alivyo. Basi mimi nitaongea na Sam. Mimi nimeshakuelewa. Nikipata muda nitaongea na Sam.
Hivi unajua mamake Noela alivyokuwa kiwembe? Na mtaa huu hakuna aliyeacha kumzoa. Na ugonjwa uliomuua unaujua. Ina maana unataka kumuoa ndugu yako?
Hivi mama, unataka kuniambia Noela ni mwathirika?
I'm so sorry honey. Najua haujapenda ila please naomba nisamehe. Nisamehe babangu. I'm sorry. Please. Sasa ndo nini hiyo? Yaani mimi naongea unakaa kimya kama vile nimefanya makusudi. Ama mimi ndo mambo ambayo siyapendagi haya. Kweli sikufichi Victor. Yaani hizi ni dharau. Yaani mwenzako anaongea wewe umekaa kimya tu masikio yako kama vile umeaziba. Zzzz. Ndo nini sasa? Kama hauwezi kumjibu mtu si useme kuliko unavyokaa kimya kama bubu wakati unajua kuongea, ndo nini sasa? Maana yake nini? Ah. Sipendi bwana mimi madharau dharau mingine mimi huwa sipendagi, sijui kwa nini.
Ni mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.